Rais Donald Trump apinga kauli ya askofu ya kutetea haki za mashoga nchini Marekani. Rais Donald Trump alianza siku yake ya kwanza ofisini baada ya kuhudhuria ibada ya maombi katika kanisa kuu la kitaifa la Washington siku ya Jumanne, ambapo alisema alipata mahubiri ambayo hakuyatarajia. Hii ni kutokana na askofu wa maaskofu wa Washington Mariann Budde ambaye ametoa wito moja kwa moja kwa Donald Trump akimtaka kuhurumia wale waliobadili jinsia moja kwenda jinsia nyingine, pamoja na jumuiya nyinginezo kote nchini zinazolengwa na sera za utawala mpya wa uhamiaji, ambapo amesema hayo kama ombi la kuwalinda wahamiaji na kuheshimu haki za mashoga. Rais Donald Trump hakuonekana kuwa mwenye furaha wakati wa matamshi hayo na kuyapuuzia mbali mahubiri hayo na kusema si ya kusisimua sana alipoulizwa majibu. Lakini labda kwa sababu tukio hilo lilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, rais alipima uzito tena saa kadhaa baadaye kwenye jukwaa lake la ukweli wa jamii kwa maneno makali kuhusu Budde. Ujumbe huo uliibua majibu makali baadaye kutoka kwa Trump ambaye alimtaja Bishop Mariann kuwa mchafu na kuita huduma hiyo ya kuchosha na isiyo ya msukumo, akimwita anayejiita askofu. Trump alimtaja kama mpinzani aliyesimama upande wake wa kushoto ambaye alidai umma wa Marekani kuomba msamaha. Alileta kanisa lake katika ulimwengu wa siasa kwa njia isiyo ya heshima. Alikuwa na sauti mbaya na si mwenye kulazimisha au mwenye akili. Rais Trump alisema hayo baada ya siku moja katika hotuba yake ya kuapishwa ambapo alitamka kuwa kuna watu wa jinsia mbili pekee nchini Marekani na kutia saini amri kuu za kuchukulia hatua kali wahamiaji. Vilevile, bilionea Elon Musk, mshirika mkubwa wa Trump, pia alipinga matamshi ya Budde katika chapisho kwenye mtandao wake wa kijamii X. Alipata ugonjwa wa akili mbaya, alisema. Musk ni baba wa binti aliyebadili jinsia mwaka 2022. Aliwasilisha ombi lake mahakamani badilisha jina lake na kusema, siishi tena wala sitaki kuwa na uhusiano na baba yangu mzazi kwa njia yoyote. Ndugu mtazamaji, hayo ndiyo yaliyojiri huko katika taifa la Marekani na ni sekeseke ambalo linaendelea. Ili uendelee kupata taarifa zetu, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment uweze kupata miendelezo ya habari nyingine. Karibu sana.